Kwa serikali nayo tumeamua kujenga sober houses na tukahamasisha hospitali na kupitia wakuu wa mikoa, kila mmoja aweke mpango kazi kwenye mikoa wake waanzishe hospitali. Lakini tunatoa wito kila mkoa kupitia hospitali zetu za serikali tuanzishe nyumba kwa ajili ya kuwapokea vijana wetu ili tuwanusuru kwenye majanga makubwa ambayo ingeweza kuwapata kwa kutumia dawa hizi. Na kwa kuwa vijana wenyewe wengine wameamua kujitokeza, lakini wengine wamejitokeza kwa sababu tumedhibiti mianya ya upatikanaji wa dawa zenyewe, ni lazima sasa tutafute namna ya kuwapeleka. Sasa vita hii haipiganwi tu na tume au mamlaka. Kila Mtanzania tujiunge pamoja, tupambane na watumiaji, wazalishaji na wasambazaji wa dawa za kulevya. Popote ambako unaona kuna biashara inaendelea, popote ambako umegundua kuna usafirishaji, popote ambako unajua kuna mahali wamekaa genge wanakula dawa, tuambieni, tuende tuwakamate. Nataka nitoe ujumbe kwa wanaofanya biashara hiyo, tukiwakamata tutawasahau. Hatuna mzaha katika hili. Narudia tena, tukiwakamata nyie wazalishaji, wasambazaji, wauzaji na watumiaji, tutawasahau. Bora mjitokeze sasa, mje kwenye kliniki zetu, tutawapokea vizuri, tutajua umejisalimisha na tutaendelea kukuhudumia. Tutakupeleka mpaka kwenye kambi zetu, tutakuweka kwenye bajeti zetu za serikali ili tuone ni eneo gani kila mmoja na interest zake. Tukipata maeneo matatu: kilimo, bustani, kilimo, uchongaji, labda kila mmoja na kila fani tutajitahidi kuweka pale ili watu wajifunze kwa mwaka, miaka 2, baadaye wanarudi makwao, wanaweza kuanzisha karakana zao.